Zinakuwa zinafanya kitu pale. Kwa hiyo zikifanya tutafanya. In peaceful. Like, yani we are, hatuna tatizo kabisa. Kwa hiyo yani hatuna tatizo kabisa. Kwa hiyo mimi nao niko single alafu niko yeah.
Na watu. Bwana wewe. Kwa nini umeruhusu hiyo hali?
Ha?
Kwa nini unaruhusu hiyo hali ya kuwa single?
Nataka tu niwe na experience watu wakiwa single wanakuwaje. Yani nataka tu nijue kwamba okay, mwanamke akiwa single anakuwaje. Nimezipata kawaida. Kawaida tu.
Kawaida umezipokeaje?
Nimezipokea kawaida kwa sababu hata akisema nisha date naye nishamaliza, kila mtu anaishi maisha yake. Kwa hata akisema utakuwa yani yeah. Nishamalizaga huko, nishaitoka. Muda mrefu sana.
Sasa una move on. Aturudi nyuma.
Hatuwezi.
OfficialLyyn inakuwaje?
Oh.
Kama kaa.
Yeah, kama dawa.
Na umependeza sana leo.
Asante.
Uko poa lakini.
Yeah.
Umehudhuria kwenye uzinduzi wa tamthilia ya Idris Sultan. Kitu gani ambacho unaona ni kikubwa sana ambacho umejifunza kwa siku ya leo?
Nimependa kwanza alivyofanya hiki kitu, kimekuwa kikubwa sana na ndio maana mpaka sasa hivi wote tumejumuika hapa. So I'm very happy. Yeah, nimejifunza vitu vingi vingi sana and naweza nikakuwa mwigizaji pia.
Kwa hiyo tukutegemea OfficialLyyn kwamba one day utakuja kuwa kwenye uigizaji.
Yeah, nitegemeeni sana. Hey, niko kwenye hizo process kwa sababu nimetamani like vitu fulani hivi.
Inaonekana OfficialLyyn ana vipaji vingi sana. Tulikuona kwenye video vixen, kwenye music na sasa unatuambia kwamba unataka kuingia kwenye uigizaji.
Yeah, kabisa. Ngoja muone, mtaona yani nikishaingia huko kwenye hizo mtaona vipi.
Tukupe muda gani?
Soon soon yani muda wowote, unajua tena mimi muda wowote yani nikitaka.
Anyways, turudi kwenye swala la music. Tumeona last year, mwaka jana mwishoni mwishoni ulikuja na kasi sana ya kwa ajili ya project zako za music. Lakini sasa tunaona kama vitu vinaenda slow hivi. Nini tatizo?
No, now naandaa EP yangu ambayo itatoka muda wowote yani kuanzia sasa muda wowote. So niko na concentrate na EP yangu, so washabiki wangu wawe yani tayari kupokea EP kali sana na yeah.
Ina kama ngoma ngapi hivi?
Ngoma 4 kali sana.
Ngoma 4. Umefanya na nani labda? Tudokeze kidogo.
Nimefanya na collabo na Tanzania, wanamuziki wa Tanzania na wa nje pia. So wategemee, yani wategemee chochote yani.
Bongo nani tuibie kidogo?
Nimefanya na Marioo, nimewaibia hapa. Okay. Na collabo na Marioo. Yeah.
Okay, na tutegemee kwamba baada ya EP yako kuna project nyingine kubwa zaidi labda kufanya na wasanii ambao ni international.
Yes. Yani collabo zipo nyingi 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 sana na project ziko nyingi sana. So tegemeeni tu vitu vizuri na muziki mzuri kutoka kwa OfficialLyyn.
Okay. Kumekuwa na maneno mengi sana ya kuhusiana na wadada ambao wanaonekana kwenye video maarufu kwa jina la video vixen, wengine wanajiita ma video queen, kuingia kwenye music. Wengi wamekuwa na mtazamo tofauti sana juu ya hilo, na wengi huwa wanawabeza kwamba wanazingua, wanatafuta platform alafu wanakuja wana switch kwenye music, wanaona kama ni kitu kidogo tu kufanya music. Wewe kwa upande wako unaweza ukaclear vipi hili swala?
Mimi kwanza sifuatiliagi kwanza haya maneno ya watu wanaosema sijui video vixen wamefanyaje, sijui nini, sijui nini. Yani sifuatilii. Kwa hiyo yani nawaacha tu. Unajua watu wanaongea hata ufanyaje. You know, eh? Hata wanamuziki wenyewe ambao wameanzia kufanya muziki wanaongelewa. So it's kawaida. Yani mimi naona kama okay, you just talk.
Haikukati kwa namna yoyote
Hainikati hata kidogo. Yani hainikati hata kidogo. Ndio kwanza waniongezea mimi okay. Amwamini, okay, let me show you guys. Yeah.
Okay, lastly hivi kama wiki mbili tatu hivi zilizopita ulitrend sana kwenye social media na baadhi ya interview ambazo ulikuwa unafanya ulikuwa ukithibitisha kwamba mshai kupiga hatua kubwa sana ya kimahusiano na Diamond, na watu walikushambulia sana wakasema huyu anatafuta trending, mbona vitu havikuwa hivyo na hivyo. Sijui lawama hizo ulizipata?
Nimezipata kawaida. Kawaida tu.
Kawaida umezipokeaje?
Nimezipokea kawaida kwa sababu hata akisema nisha date naye nishamaliza, kila mtu anaishi maisha yake. Kwa hata akisema utakuwa yani yeah. Nishamalizaga huko, nishaitoka. Muda mrefu sana.
Sasa una move on. Aturudi nyuma.
Hatuwezi.
Hatuwezi.
Ikitokea siku moja simu ikaita bwana Simba,
Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi na siwezi.
watu wanasema maji ya sau baridi bwana.
Kweli. Sijui lakini siwezi yani kabisa. Mimi mpaka mwanaume nimeachana naye kabisa. Mimi ndo nimetaka. Siwezi mwanaume ambaye namtaka kabisa kabisa afu niachane naye. Wewe unaweza? Wewe unaweza mwanamke ambaye unamtaka kabisa afu kaachana naye?
Kumtaka kumpenda.
I mean, unampenda na unamtaka, hivyo vyote viko sehemu moja. Like ukaachana naye? No. Mwanaume unamtaka, unampenda, unamtaka yani huyu nataka awe wangu. Huwezi kumwacha. Kwa kila kitu kinachotokea ni mimi ndo nimetaka. Okay. Let's
Kwa fresh tu. Tunaishi nao.
yeah.
Saizi OfficialLyyn hatuoni swala lako la mahusiano kuyaweka wazi, labda shida nini au unaogopa maneno ya watu?
Mi nao niko single alafu niko yeah.
Bwana wewe. Kwa nini umeruhusu hiyo hali?
Ha?
Kwa nini unaruhusu hiyo hali ya kuwa single?
Nataka tu niwe na experience watu wakiwa single wanakuwaje? Yani nataka tu nijue kwamba okay, mwanamke akiwa single anakuwaje? So I want to experience this shit.
Ni kwa muda gani saizi?
Mwaka unafika.
Ume experience nini? Hebu tupe moja kati ya experience.
Tura. You know what? Nakuwa niko free kwenda sehemu yoyote kufanya chochote ninachokitaka bila, ukiwa kwenye relationship unakuwa baby, unajua naenda kwenye interview. Okay baby. Hujamaliza interview zimekuwa hivi na hivi. Anaanza kukuambia mpaka sasa hivi uko kwenye interview sijui nini na nini na nini na nini. So now na enjoy yani, nikitaka kwenda club naenda club. Japo naendaga kwa mwezi sijui kwa mwaka.
Klabu sio sana.
Yeah. So nikiamua kufanya chochote nafanya. Yani nimekuwa na free fulani hivi, unanipa raha yani. So na enjoy. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee utajipa mwaka mwingine tena uko free.
Hey, kwa kweli inawezekana.
Okay. Turudi kwenye swala la music. Unaweza ukawa na comment. Sijui kama unaweza ukanijibu hili swali. Tuongee kimziki sasa. Wewe unafanya music na wapenzi wa Diamond wengi wameshapita kwenye music. Tukimzungumzia Zari, ashai kujaribu kufanya nyimbo lakini Tanzania kupata nafasi sana. Hamisa pia, Tanasha saizi katoa ngoma. Ukipewa nafasi ya kufanya collab kati ya hao wote upande wako wa mziki, unaweza ukamchagua nani?
Mimi sichaguagi mtu hata. Mimi yoyote tu fresh. Kama akitaka kufanya collab baridi yani tunaruka.
Kwa kama Tanasha hapa akisiga simu na kupiga na OfficialLyyn,
Yani tatizo. Unajua ngoja nikwambie watu hawajui kitu kimoja. Unajua mimi nimeachana D like okay Diamond, sawa? In peaceful. Like yani we hatuna tatizo kabisa. Kwa hiyo yani hatuna tatizo kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi kuto kufanya collab na yoyote yani. Mimi yoyote mwanamuziki nafanya naye collab anytime yani. I'm just good. Yeah.
ngoma ya Diamond na Tanasha unaipa ngapi katika 100?
Nzuri, yani nzuri.
Asilimia ngapi?
Siwezi nianze kusema tena asilimia jamani ndugu yangu. Hey, siwezi.
100 unaipa ngapi? 50, 60, 70, 100.
Yani nzuri.
Ngoma kali.
Nzuri.
Imekuimpress.
Nzuri.
Unategemea kufanya ngoma na Diamond?
Yeah, naweza.
Tutegemea au ndo mipango iko njiani?
Mipango, unajua management na management zikikutana zinakuwa zinafanya kitu pale. Kwa hiyo zikifanya tutafanya.
Ila management yako kubwa sana ile, hawashindwi kufanya kitu chochote.
Sana, lakini kila kitu kipo kwenye mipango, unajua eh? Yaani management yangu ni kubwa sana lakini kila kitu kinaenda na mipango. Hatuwezi kurupuka tu tukafanya ngoma na Chris Brown. Hatuwezi kurupuka. Lazima tufanye mipango. So yeah.
Safi sana. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakubali mziki wako na wanakukubali wewe pia.
Kwanza nawapenda mno. Yaani sijui nielezee vipi jinsi ninavyowapenda and wasiache kunisupport, wanisupport sana kwa sababu mimi nafanya, wao wanafanya mimi nifanye vitu vikubwa na vizuri sana. So wasiache kunisupport and nawapenda tu. Yani just waendelee kunisupport. Wategemee muziki mzuri sana. Yeah.
Na movie mzuri tumetuahidi hapa kwamba unaingia kwenye series.
Movie fulani hivi kali sana. Hey, kali sana. Yeah.
Anaitwa OfficialLyyn.
Yeah.
Jina lako ni hilo ambalo unatumia kwenye music kama badilisha?
Ndio hilo.
Lynn au OfficialLyyn?
Lynn OfficialLyyn, yeah.